Tayib. Ama waliosema kwamba muwalati ni sunna pia wakatolea dalili ile ile aya ya wudu. Wasema Allah subhanahu wa ta'ala sema faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq. Kwa hiyo Allah kwenye hii aya ameamrisha kuosha viungo. Kwa hiyo kwa namna yote vitakapooshwa, aya imetabikika ama haijatabikika? Wazi. Ukiosha viungo hata kama ukwenda kisha ukarudi, umeviosha ama hujaviosha? Umeviosha. Kwa hiyo hawa wakasema ni sunna kwa sababu Allah ametuamrisha kuviosha. Kwa hiyo tukiviosha basi madamu tumeosha imetosha, haina lazima tufanye kwa mtawalia. Wakasema sawa sawa atafarikisha ama ataviunganisha, yote ni sawa, ni sunna tu. Kwa hiyo Mtume alifanya hivyo kwa kuwa ni sunna, sio kwamba ni nini, ni wajibu. Pili, wakasema wudu ni tofauti na nini? Na ghusl. Wudu ni ihda taharatayn. Kuna tahara ya wudu na tahara ya kuoga. Kuoga kama vile hufuatanishi viungo na wala hushurutishi kufanya nini? Kuanza na cha kwanza kama ilivyotajwa kwenye aya, alaysa kadhalik? Yani mathalan ukwenda baharini una janaba, ukanuia kuoga josho la janaba, ukapiga mbizi, kisha ukatoka ukaenda zako, janaba imetoka ama bado? Imetoka. Hukuanza kuosha miguu wala vovote. Utakapoanza, ukianza kuosha tumbo kwanza, kisha ukapanda, ukioga kuanzia miguuni, haishurutishi uanzie wapi wala haishurutishi muwalat. Yani kuoga haushurutishi kwenye kipi uanze nacho, lakini ashurutisha nini kwenye kuoga? Muwalat. Alaysa kadhalik? Muwalat kwenye kuoga ashurutisha, kama tulivyotangulia kutaja, huwezi kuosha kichwa kisha ukaenda zako ukarudi ukaosha tena miguu. Lazima kuoga paka ili uambiwe umeoga uoge moja kwa moja. Lakini udhu la si hivyo. Akasema udhu ni moja, tahara mbili, ambapo hii ila shurutisho, hii haifanywi nini? Haishurutishwi. Hivi ndivyo walivyosema. Ama kauli ya tatu kwamba ni fardh, lakini wakafarikisha kama tulivyotaja, ni fardh ma'a al-qudra wa dhikr. Lakini ikiwa mtu hana uwezo, hana dhikr, na tukasema ni kauli ya Malikia na ni ikhtiyar ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi. Hawa wakatolea dalili gani za ufaradhi? Dalili za wale wa kwanza. Sawa, dalili zao ni zile zile dalili za wa kwanza kwenye ufaradhi. Kisha wakafarikisha kwa mtu mwenye udhur na aliyesahau kwa dalili gani? Kwa umum za adilla za nyudhuru kwenye Uislamu, inna Allaha tajawaza an ummati al-khata wan nisyan rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana. Hizi dalili wakasema kwamba ni dalili za umum, kwamba yoyote mwenye kusahau ama hana uwezo, sheria haifanyi nini? Haimkalifishi. Kwa hiyo hii kauli wallahu alam ndio ikawa ni rajih. Hii kauli ndio iko karibu na misingi ya kisheria zaidi. Kwa hiyo kauli ya tatu ambayo ndio kauli ya Malikia na ni ikhtiyara Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ndio kauli ambayo ni sahihi na ni ashbah liquwwati dalil. Hii ina dalili za nguvu zaidi kuliko hizi kauli mbili tulizozitangulia. Kama qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wa hadha huwa al-adhhar wal-ashbah bi usul ash-shari'a, wadhālika anna adillata al-wujub la tatanawal illa al-mufrit, kwa sababu adilla za wujub hazimkusanyi isipokuwa yule aliyefanya ifrat, hazimuingizi aliyekuwa ameshindwa. Lakini yule ambaye yuwaweza na akafanya tafrit, huyu bila shaka ndio yukusudiwa hapa. Wazi. Nakusudia kumaliza mlango, acha tumalize tu. Wa anhu, an man? An Anas. Aywa, wa anhu yani an Anas qal kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatawaddau bilmuddi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akitawadha kwa mud.
Mud akitawadha kwa mud, mud ni robo ya saa. Mud ni robo ya saa. Kwa hiyo saa itakuwa ni arba'atu amdad, arba'atu amdad. Na saa itategemea na kile kinachopimiwa kwa gram ni tofauti, lakini ratl ni mud ni ratli moja na thuluth. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitawadha kwa mud, yani mud, lakini kwa mikono ya mtu mu'tadil, si vikono vangu wala jikono la mwingine, yani mikono ya mtu wakati na kati. Wayaghtasilu bisaa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akioga kwa pishi moja tu, ni maji kiasi, si mingi sana wala si kidogo sana. Pishi moja Mtume sallam alikuwa akiogea ila khamsati amdad, basi akizidisha ni pishi moja na, unajua pishi sio pishi, kwani nyote mzaliwa 2020? Pishi zile za kupimia vyakula kizamani kabla ya mizan, ile mikebe ya kupimia pojo zamani alikuwa ikitumia zile, sio pishi. Lakini hii saa ni ya watu wa Madina. Saa kusudia saa zile za watu wa Madina. Na Sheikhna Sheikh Abdul Muhsin Al-Qasimi hafidhahu Allah Ta'ala aliganya saa, alitugawia saa hafidhahu Allah Ta'ala, lakini ndisauko ingekuwa nao ningewaonesha saa inakusudiwa ile ya ahlu al-Madina, lakini zipo insha Allah, ikiwa Allah atatufanyia wepesi kuja kuonesha taonesha insha Allah. طيب, almuhim Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akioga kwa saa moja ila khamsati amdad. Saa moja bimaana ni muddi nne. Kwa saa moja ama paka saa moja na muddi moja ambayo itakuwa ni khamsatu amdad, akiongeza tena maji kidogo. Kwa hiyo hii hadith muttafaqun alayh, haina haja takhrij, hadith sahih, ametaja Imam al-Bukhari kwenye kitabu al-Wudu, bab al-wudu bil mudd, kwenye mlango huu, na Muslim ametaja hadith sahih, na hii lafdh hapa ni lafdhi ya Muslim, hii lafdh ni lafdhi ya Muslim, na hii ni dalili ya al-iqtisad bil ma, kufanya uchumi, yani kuchunga kwenye kutawadha ama kutumia maji, yani watu wasifanye israf. Hii ni hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi kutofanya israf. Kwa hiyo mtu akiweza kutawadha na maji kidogo basi ni kheri kuliko kumwaga maji mingi ambayo itakuwa ni israf. Kwa hiyo kutawadha na mudu ukiweza, ama saa ni bora zaidi, lakini si tahdid kwamba ni lazima utawadhe hivi ama uoge na maji haya, lakini ukifanya iktisad ndio utakuwa umepatia sheria vizuri zaidi. Tayib, hadithi ya mwisho, وعن عمر رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. عمر رضي الله تعالى عنه أسمى Mtume صلى الله عليه وسلم, ما منكم من أحد يتوضأ فيسبغ الوضوء, hakuna yoyote kati yenu atakayetawadha kisha akaukamilisha na kutawadha vizuri udhu wake, thumma yaqul, kisha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya. Hakuna yoyote atakayestawadha akamaliza kutawadha na, lakini shart fayusbighu alwudu, akatawadha vizuri kama alivyoamrisha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio kutawadha tu, fayusbighu alwudu, akakamilisha udhu wake vizuri, kisha akasema haya maneno, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akasema haya maneno hivi, illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya, isipokuwa hufunguliwa milango yote minane ya pepo.
Yadkhulu min ayyiha shaa, huingia, ataingia popote katika ule mlango anaotaka. Hapa kuna tafsiri mbili. Yadkhulu min ayyiha shaa, yani hii yuftahu illa futihat lahu abwabu aljannati thamania, yani atafunguliwa vipi? Yani atafanywa wepesi kwenye amali za kumpeleka peponi. Yadkhulu min ayyiha shaa, ataingia katika mlango yote anaotaka, akiwa atafanywa wepesi kwenye kufunga ataingia Ar-Rayyan, atafanywa wepesi kwenye amali za qiyamul layl, atafanywa wepesi kwenye min ayyiha shaa. Hii ni ihtimal tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili ni dhahiri ya hiyo hadith, yani siku ya kiyama, yani mwenye kusema haya maneno, na la shaka mwenye kusema ashhadu an la ilaha illa Allah ameacha shirk kubwa na ndogo, shirki yote hata ndogo. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu, akamshuhudia Muhammad ni mja wake. Kwa hiyo asimpandishe mtume juu ya cheo chake. Wa rasulu, akamshuhudia kwenye hili, lazima amfuate. Hapa kuingia dini yote kwenye haya mawili, ndio maana illa futihat lahu abwabul jannati thamania. Kwa hiyo si mujarrad wa kufanya nini, kusema na kuzitendea kazi. Allah atamfanyia wepesi kwenye kuingia peponi, ama siku ya kiyama atamfungulia milango ya pepo, achague yataka kuingia kwa mlango gani. Na hii kisha akasema akhrajahu Muslim wa Tirmidhi wa zada. Hii hadithi amepokea Muslim mpaka hapa, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, iko kwenye Muslim. Na kwenye Tirmidhi akazidisha Allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirin. Nitataja takhrij ya hadithi, mtanifanyia subra kidogo tu, taja takhrij ya hadithi. Tayeb, hii hadithi kama alivyoashiria kuna hiyo ziada, hiyo ziada ndio yatuhusu zaidi, tuifanyia takhrij. Kwanza hii hadithi ya kwanza akhrajahu Muslim. Muslim imetaja fi kitabi at-tahara min tariq Muawiya ibn Salih an Rabi'ah ibn Yazid an Abi Idris al-Khawlani an Uqbah ibn Amir. An Abi Idris al-Khawlani apokea kwa Uqba ibn Amir. Tamam? Hapa hadithi imetajwa ya nani? Umar. Tamam. Makini. Tayeb. Lakini hadith kwenye Muslim fi kitabi at-tahara ni kwa tariki ya Muawiya ibn Salih an Rabi'ah ibn Yazid an Abi Idris al-Khawlani an Uqba ibn Amir. Kwa sahabi hapa nani? Uqba ibn Amir, nasi nani? Umar radiyallahu anhuma. Pia rawahu aidan Muawiya ibn Salih an Abi Uthman an Jubair ibn Nufair an Uqba ibn Amir. Sikizeni sasa hii hadithi, nadhani ndio maana akaitaja kwamba ni Umar. Sema an Uqba ibn Amir qal, Uqba ibn Amir kama ilivyokuja kwenye Sahih Muslim asema kanat alaina ri'ayatul ibil, ilikuwa sisi yani tumekusanyika twafanyiana unaibu, yani wewe una ngamia zako, huyu ana ngamia zake, bwana leo utachunga wewe, yani ngamia za watu wote atazichunga mtu mmoja, wengine wakaangalia mambo mengine. Kila mtu ana siku yake, alikuwa pia na niaba kwenye kuchunga kama anavyosema Uqba ibn Amir. Kisha sema fajaat naubati, ikaja zamu yangu sasa, mimi ndo zamu yangu wa kuchunga ngamia. Asema farawahtuha bi'ashiyin, nikawarudisha kwenye, yani nikachunga jioni nikawarudisha kwenye mazizi yao, nikawarudisha wale ngamia, kawa nishamalizana nao manake jioni nishamaliza, nikakimbilia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia masahaba ridwanullah alaihim, chunga ngamia mbio mbio, jioni amkimbilia nani? Mtume akapate chakula cha Cha roho. Asema fa adraktu min qawlihi, asema fa adraktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qa'iman yuhaddithu an-nas, nikampata Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama yuwafundisha watu, yuwapatia watu hadithi. Fa adraktu min qawlihi, mimi nilipofika nikasikia tu, nimeanza kusikia akisema ma min muslimin yatawadda, hakuna muislamu yote atatawadhi, fayuhsinu wudu'a, akautengeza vizuri udhu wake. Maana yuhsinu wudu'a maana yake nini? Kutawadha kama alivyotawadha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma yaqumu fayusalli rak'atayn, kisha akasimama akaswali raka mbili. Yafanna hadithi ya nani? Ya Uthman. Fayuqbilu alayhima biqalbihi wa wajhihi, zile raka mbili yani akaziswali kwa moyo wake na nini na uso wake, bimaana akalekea, sio wala isiwe kwenye moyo wake yaswali alafu dunia nzima na wewe pale. As-sidq, kuwa na sidq kwenye ile sala. Mtu akifanya hivi, illa wajabat lahu aljanna. Mtu akatawadha raka vizuri kisha akaswali lillah khalisan, kukawa na ikhlas na sidq, sio ikhlas peke yake, na nini sidq. Tulisema sidq ni kukusanya moyo wako kwenye lile jambo, na hapa watu wengi ndio twafeli. Mtu aweza kuwa na ikhlas lakini hakuna sidq kwenye sala yako ama kwenye ibada yako, ukawa na ikhlas na sidq kwenye ile sala. Mtu akifanya hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema illa wajabat lahu aljanna, huyu imemwajibikia kwake yeye nini? Pepo. Uqba ibn Amir akasema ma ajwada hadha, hii safi sana, ndio maana yake mzuri sana hii, yani haina taklifu, yani utawadha vizuri, piga raka mbili, janna, nzuri sana hii. Akasema fa idha qailun baina yadayya yaqul, mara nikasikia mtu anaambia allati qablaha ajwad, basi hiyo iliyotajwa kabla hapo ilikuwa ndo mzuri zaidi, yani mchelewa mpitwa. Fanadhartu, asema nikaangalia, fa idha Umar, nikamwona nani? Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Kisha Umar akaambia inni qad ra'aytuka qad ji'ta anifa, nimekuona mkuja kitambo kidogo tu, umpitwa. Yani kumpatia shauku ya kutaka kujua kunzungumzwa nini kabla ya hapo. Qal, kisha sema fadhakara alhadith, akataja hii hadith. Wazi? Ndio maana Ibn Hajar akasema ni hadithi ya nani? Umar. Akaitaja hii hadith, wa fi akhirih, mwisho wake, illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya yadkhulu min ayyiha shaa. Kwa umefahamu kwa nini Ibn Hajar amesema ni hadithi ya nani? Ya Umar, si hadithi ya nani? Uqba ibn Amir. Uqba ibn Amir ni kile kipande, man tawaddaa fa ahsana wudu'aha thumma salla rak'ataini. Kwa kidogo ina tofauti na hii. Tayib. Na Muawiya ibn Salih ni Ibn Hudayr, tumemtaja Muawiya ibn Salih, na huwa Abu Uthman la yudra man hu, lakini Muslim amemtajia mutabaa kama alivyoashiria hivyo Adh-Dhahabi kwenye Al-Mizan. Tayib, na hii hadith imekuja ziada, thumma rafa'a nadharahu ila as-samaa, kisha akanyanyua macho yake kuangalia juu. Lakini hii ziada iko kwenye Musnad al-Imam Ahmad na kwenye Sunan Abi Daud na pia Amalu al-Yawm wal-Layla ya Ibn Sunni kwa riwaya Abi Aqil, jina lake ni Zuhra ibn Ma'bad an ibn ammihi, thumma rafa'a nadharahu ila as-sama, kwa riwaya Abi Aqil an ammihi. Abi Aqil apokea kwa ibn ammihi afwan, lakini ibn ammi majhul. Almuhim hii ziada ni munkara kwa sababu tafarrada bihi ibn ammi Abi Aqil na ni majhul, ziada munkara. Almuhim hiyo ziada ya kwamba alinyanyua macho yake mbinguni haisihi. Kisha hapa akaashiria wazada Allahumma ja'alni min at-tawwabina Waj'alni minal mutatahhirin. Hii ziada kama alivyoashiria hapa ametaja al-Imam Tirmidhi kwa njia ya Jaafar ibn Muhammad. An Jaafar ibn Muhammad, sikizeni vizuri, Jaafar ibn Muhammad Sheikh wa nani? Tirmidhi. Jaafar ibn Muhammad ibn Imran At-Taghlabi. عن زيد بن الحباب عن معاوية بن صالح عن ربيعة بن زيد عن أبي إدريس الخولاني وأبي عثمان عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Na kwenye hadith hakumtaja nani? Uqba. Ahsant, hakumtaja Uqba ibn Amir kwenye isnad. Na ndio maana At-Tirmidhi alipoitaja hii hadithi mwisho akasema wa hadha hadithun fi isnadihi ittirab. Hadith kuna ittirab, yani haieleweki hapo kiwa kwa nani. Na kama tulivyosema ittirab amekusudia kuanguka baina Abi Idris al-Khawlani na baina Umar, kuangushwa nani? Uqba ibn Amir. Fasara min hadithi Umar. Muona Tirmidhi alipoingia akaona ni hadithi ya nani? Ya Uqba ibn Amir. Kwa hiyo si sahihi kuwa ni hadithi ya nani? Ya Umar. Wal amru laysa kadhalik. Tayib. Ndio maana maulama wakafanya naqdi maneno ya Tirmidhi kuidhoofisha hii hadithi kiujumla, kwa sababu hadithi iko sawa kama alivyoitaja Imam Muslim kwenye sahihi yake, lakini mushkila uko wapi? Ukiangalia wapokezi wanaopokea kwa Muawiya ibn Salih wote wameafikiana ile hadithi nyingine kwamba ni isnad kwa nani? Uqba ibn Amir. Lakini hii hadithi kwenye Sunan at-Tirmidhi mushkila ni kwa Sheikh wa Tirmidhi ambaye ni nani? Jaafar ibn Muhammad bin Imran at-Taghlabi. Lakini Tirmidhi akafanya mushkila ni kwa Zaid ibn al-Hubab. Tafahamun? Yani Tirmidhi apokea kwa nani? Kwa Jaafar ibn Muhammad. Jaafar ibn Muhammad apokea kwa nani? Kwa Zaid ibn Hubab. Sasa tatizo lilokuja hapa kugeuza ni kwa Umar ama ni kwa Uqba ibn Amir? Ni kwa nani? Jaafar ibn Muhammad. Lakini Tirmidhi akadhania tatizo haliko kwa shekhe wake, liko kwa shekhe wa shekhe wake. Akafanya tatizo liko kwa Zaid ibn al-Hubab. Lakini wote waliopokea kwa Zaid ibn Hubab wamemukhalif Jaafar ibn Muhammad. Kwa hiyo ikawa tatizo liko kwa nani? Jaafar ibn Muhammad. Ndio maana wao wakaona ittirab, je, iko kwa Zaid ama iko kwa rawi mwingine? Lakini Abu Ali al-Ghassani kwenye kitabu chake Taqyid al-Muhmal asema Sheikh wa Tirmidhi lam yadhbit isnada. Sheikh wa Tirmidhi ndo amefanya matatizo, hakuidhibiti vizuri ile isnad an Zaid. Kisha hamala Tirmidhi fi dhalika ala Zaid ibn al-Hubab. Abu Ali al-Ghassani asema kisha Tirmidhi akambebeshea matatizo nane? Zaid ibn al-Hubab, wa huwa bari'un min dhalik, na yuko mbali na hilo kosa. Walwahmu fi dhalik, kwa hiyo akasema tatizo na wahm fi Tirmidhi liko kwa nani? Tirmidhi mwenyewe ama min shekhi. Kwa hiyo si la mwingine, tatizo liko kwa Tirmidhi ama kwa shekhe wake, yani shekhe wa Tirmidhi alladhi haddathahu bihi, kwa sababu na hii hadith Ibn Abi Shayba ameipokea kwenye musannaf yake, haina tatizo, na hufadh ameipokea kama Ibn Abi Shayba, tofauti na riwaya nane ya Tirmidhi. Kwa hiyo kuonesha yenye shida ni riwaya ya Tirmidhi. Na ndio maana Al-Hafidh Ibn Hajar pia amebainisha kwamba Muhammad ibn Jaafar ambaye ndio Sheikh wa Tirmidhi lam yadhbit al-isnad kwenye Nataij al-Afkar. Al-Hafidh asema shida iko kwa Sheikh wa Tirmidhi, hakudhibiti isnad. Kwa hiyo hii riwaya Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin imefahamika kwamba ni ziada la tasih, ni ziada ambayo haiswihi. Kwa hiyo ziada haijapatikana kwenye riwaya zote isipokuwa kwenye hii riwaya Tirmidhi peke yake, na tumebainisha kwamba Ni muttariba, kwa hiyo haina hujja kwenye kuithibitisha hii ziada. Sheikh Al-Albani amesahihisha hii ziada akisema ni ittirab ambao ni marjuh. Akataja shahid kwa hadithi ya Thauban, kaitilia nguvu Al-Albani kwenye Al-Irwa, akaitilia nguvu kwa hadithi ya Thauban kwenye Tabarani, kwenye Mu'jamul Kabir At-Tabarani, na pia Amal al-Yawmi wal-Layla Ibn Sunni akaitaja kwa tariq, lakini kwa njia hiyo hadithi ni kwa njia ya Abi Sa'ad al-Baqqal al-Kufi al-A'war, akaipokea kwa njia hii. Lakini Al-Haythami asema al-aktharu ala tad'ifi, wingi wameidhofisha hii hadithi, na wengine yani huyu wamemdhofisha huyu nani, Abu Sa'd al-Baqqal, wingi wamdhofisha. Na pia kwenye lafdhi ya Tabarani hakuna pia Allahumma ja'alni min at-tawwabin, hakuna hiyo lafdhi. Na Ibn Baz pia rahmatullahi alayhi yasema isnaduha jayyid kwenye hasha yake ya Bulughul Maram, asema isnaduha jayyid. Almuhim, pia imepokewa kwa ziada nyingine, hii ziada kwa njia ya Tabarani, riwaya ya A'mash an Salim bin Abi al-Ja'd an Thauban, pia ni isnad dhaif kwa sababu Salim hajamsikia Thauban. Kwa almuhim, riwaya zote zilizokuja kutaja Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin ni dhaifa. Kwa hiyo dua ukimaliza kutawadha wasoma ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, mpaka hapo peke yake. Hiyo ndio sahihi. Ama Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin ni riwaya ambayo haijasihi kama tulivyotangulia kutaja hizo asanid. Wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.